Wangu sasa mambo gani wewe?
Acha miausho yako mwanangu, nini kwa mdogo unafagilia wewe? Kwa simu ndio huko masaa ngapi tu nakusikiliza wewe? Toto nichangamka bwana.
Mwanangu, hisia babu, hisia babu.
Hisia vipi sasa? Hisia mwenyewe timbulo tu dogo kama sasa pale wenyewe kuna nazi tu mtoto amesimama kusikiza wewe.
Sikia. Wewe Kimaro utakuwa ni kama mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi mtoro, sawa? Yaani wewe shuleni mpaka madarasa yanakaribia kuvunjika hujaenda shule.
Ngoja basi nichukue na madaftari kabisa.
Madaftari ya nini?
Nachukua madaftari viwili vitatu ili kuleta uhalisia.
Sawa.
Na itakuwa vizuri kweli.
Anajiongeza sana huyu kijana. Na katika usanii huyu kijana atatoboa.
Itakuwa vizuri.
Atatoboa kwa sababu ni msikivu.
Haya.
Wewe Dazi
Unajua tunamfanyisha nani? Wale jamaa wa Nigeria wanaitwa nani wale vile vile akina Popo.
vile vya kina Popo vile.
Eh, ndio hapo.
Ya. Sasa sikia. Wewe nani bwana Chuse hapo? AKA Dazi. Dazi Nunda, Dazi Fundi.
Fundi. Ukisema Dazi peke yake unakosea, sema Dazi fundi.
Nakubali. Wewe utakuwa kama kakake huyu bwana, sawa?
Ndio, ndio.
Ambapo anakuwa mtoro wa shule, wewe unatakiwa uje kuwa unampa adhabu. Si unanisoma?
Sawa sawa.
Sawa. Alafu huyu bibie yeye ni kama nini? Ni kama ni yani dogo seti zinataka nikataa.
Mke wake.
Wewe usinipangie na wewe unanipangia director. Sikia, huyu atakuwa mdogo wako. Sawa?
Mimi nitakuwa mdogo wako.
Mdogo wako wa kike. Alafu mdogo wako wa kike huyu mdogo wako wa kiume.
Eh.
Hichi kitoro shule. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo utaenda kule juu. Sawa? Nikisema action, sawa? Unakuja unakimbia. Sawa? Huyu ni kaka yako ambapo huyu ukitoka kule ukija hapa sasa. Huyu wewe muda huyu anatoka kule anakuja hapa. Wewe utakuwa unafanya nani mazingira ya usafi usafi nini?
Afagie afagie.
Unafagia fagia. Subiri sasa, usihangaike kuchukua fagio kwanza. Kwa wewe Dazi, ukimuona huyu dogo kule wakati unampa maelekezo huyu, wewe unaenda kazini sasa asubuhi. Kwanza kwenda kazini unamwachia maelekezo huyu, sawa?
Sisi inanifurahisha kweli yani.
Ehe. Kwa hiyo utakuwa unamwachia maelekezo huyu, unamuona huyu anatokea kule juu, anateremka anatoroka shule.
Eh.
Kwa hiyo unataka uje umpe adhabu huyu, dogo.
Ah.
Sasa ngapi? Mbona unachelewa shule?
Yeah.
Na unataka uwe mkali kama baba, usielewa.
Hapo nimekusoma.
Maana ndo kaka ambaye kaka mkubwa. Mchua amekuachia watoto sawa?
Ndio kichwa cha familia ya.
Sasa wewe dogo, nikisema action unarudi mnakuwa combine na wenzio, sawa? Mnakutana hapa na wenzio. Kwa huyu atakuwa kama kakako, sawa? Kama nilivyokuelekeza, usikosee. Panda juu.
Hamna haja ya fagio kuonyesha uhalisia.
Usinipangie director, unaniharibia kazi.
Wewe nini babu?
Nini nachangamka.
Sasa jamani tumeajiriwa huko mnanipokeaje bwana?
Panda juu. Panda juu.
Kingunda mdogo. Kama kula kama kula simizi.
Mbishi huyu.
Mnanipokea bwana.
Nakukosea vipi sasa? Usiambiwe nani sasa?
Fanya chapu basi alafu nani?
Wewe si muda wote tunakaa hapa sasa.
Sasa sikia, wewe funga kilemba kichwani, sawa? Wewe huyu sasa, wewe unatoka ndani, huyu anakuwa nini?
Eh.
Anakuwa kama unamuelekeza, sawa? Kwamba wewe utatokea tu nyuma ya kamera au kusonga kama unatoka ndani.
Nikiwa natokea wapi hapo? Ah, poa.
Kimazingira si unajua?
Mimi ni fagio.
Wewe utakuwa kama sasa wewe sasa sikia, kwa sababu hapa mfagio kiuhalisia, mfagio hatunao. Wewe unaona migombe gombe? Unakuwa unakota kota nani hapo, matakataka hapo nini? Sasa wewe njoo, njoo.
Au
Kwa hiyo umesikia nikikupa action, huyu anaingia, sawa? Na wewe ukiingia utakuwa unampa maelekezo kuhusu mazingira ya nyumbani, au sio?
Ndio.
Poa poa. Stand by. Camera rolling. Action.
Habari za asubuhi dada.
Salama.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Mara vipi? Naona kwa mfano safi dadangu.
Safi. Nasafisha safisha mazingira.
Mimi hapo ndo napokupendea dadangu. Sasa mimi hapa naelekea job mara moja. Baadaye tutasomana au sio?
Kumekucha tena.
Eh, sasa najua nikikaa nyumbani dadangu nitakula nini? Bora nikahangaika kidogo hapo. Nakuja kuzunguka kidogo.
Cut, cut. Mbona udogo nimesema nikisema action aje aje?
Sasa kuna ule umwambia mara ya kwanza.
Nimwambia akisikia action aje. Rudi huku Dazi, wewe rudi huku.
Alafu tuna dharau kweli kweli rafiki yangu.
Labda nimeongea kidogo. Subiri.
Sasa tunafahamu mambo mara mbili mbili tu mwanangu.
Sasa niongee kwa sauti nafsi. Action!
Habari za asubuhi dadake.
Salama, shikamoo kaka.
Mara habari ya kuamka.
Nzuri, tupo.
Pole kwa majukumu.
Asante.
Dadangu mimi unachonifurahisha. Si nikikuona tu usafi wako. Kama leo mama hivyo hivyo.
Ndio hivyo naendelea kumkumbuka mama yangu. Naona kumekucha.
Ah, kumekucha dadake. Ngoja kidogo nikapambana pambane hapo mbele hapo.
Cut, cut. Mbona atokee udogo huku?
Ah.
Bwana, hiyo ndo kazi ya ubuyu hiyo. Tunamuunya utamu, tunaumia mafizi.
Labda atakuwa hajasikia sauti.
Basi rudi. Rudi. Labda nijaribu kuongeza sauti. Vijana nao wanakuwa wanasumbua.
Hii leo hii mpaka asubuhi leo.
Kamera rolling. Action! Action!
Habari za asubuhi dada.
Salama, shikamoo kaka.
Mara hapa vipi?
Jambo.
Mambo nasemaje?
Kama kawaida.
Naona kumekucha.
Tunafanya fanya usafi.
Dada yangu mimi ninachokupendea hapo tu kwa usafi. Yaani kama marehemu mama vile vile. Yaani umekopi kila kitu.
Cut, cut.
Mambo vipi?
Wewe mtu unaniambia mimi mambo? Una adabu wewe. Kwa tuko sawa?
Hapana. Mimi kwa kweli dada, mpaka nimekusimamisha nimetokea kukupenda.
Kunipenda mimi? Mwanafunzi kanipenda mimi? Wewe ndio maana ufundisha shuleni kwenu?
Okay.
Sema naye mdogo wetu naye atadharau kweli kweli rafiki yangu.
Ananiharibia kazi. Sikia. Basi, sikia. Hebu nenda mwambie ukisikia action njoo.
Sasa tutakuwa tunafanya kazi ya ubuyu muda wote tunamuunya kwa utamu alafu unaumia mafizi.
Unasoma wapi?
Hamna. Unajua mimi sio mwanafunzi. Tuko hapo chini hapo tuna shoot. Mimi ni mtu na hela zangu.
Unashuti? Unashuti nini?
Kwa nimevaa tu kiwanafunzi ila mimi sio mwanafunzi. Kwa hiyo ndio maana nimekuona hivi nimekupenda dada, nikubalie naomba.
Yaani kwa hiyo unataka kuniambiaje? Yaani kwamba hausomi shule?
Mimi sio mwanafunzi, hii ni vitu vya kushutia. Tuko hapo chini hapo tunashuti. Mimi nimekuja tu natakiwa nirudi.
Kwa hiyo utanionyesha kama unashuti kitu gani kwani? Hayo simu si nini unashuti wapi? Nataka nikupe namba yangu. Unaandika
Sasa nani simu nimeiacha
una hela, mna shuti na hela una hela wewe.
kwenye suruali yangu ya kawaida ambayo natakiwa nivae, lakini hizi ni nguo za shule tu nimevaa.
Na huu ni muda wa shule.
Muda wa shule wapi hapo tunaigiza hapo chini pana production inaendelea hapo chini. Yaani hapo nimeambia tu na director, kimbia huku ukisikia action urudi. Nimeshasikia action kama mara tatu, yani kurudi siwezi. Ndio maana mimi nimetokea kukuelewa vibaya mno. Naomba nielewe.
Kwa hiyo movie mnaoshuti ndio imeishia hapa sasa leo hapa. Si ndio?
Hizi ni nguo tu, mimi sio mwanafunzi, nielewe. Sasa unanipiga
Sikiza, sikiza, ngoja ngoja.
Shut up.
Oh, ngoja. Yesu! Sasa mbona umetuweka kule?
baba yangu, ngoja namsemesha huyo mwanangu, niachie mara moja.
Habari gani sasa hivi? Kama ungekuwa na mapako ungetuambia. Hem, tuanze kwanza hivi.
Dakika moja mwanangu. Subiri basi, mimi sifanya kazi mwenzio unanipelekeshaje bwana, niache kwanza.
Hem, twende babu mdogo.
Chukua basi hata namba yangu.
Nenda bana.
Sasa mimi nilikwambia tokea muda umezidi. Fanya kazi mwenzangu bwana, niache bwana.
Hebu acha yako bwana. Fanya kazi mzako maana yake nini? Wewe unataka gani babu unalika nini?
Mambo gani sasa?
Fanya keki au sio?
Sasa mwanangu mimi mwanaume mwenzio.
Wewe unafagilia wanawake au sio?
Hapana, wewe niache bwana.
Hebu twende bwana babu mdogo huko. Ujamaa shari kama vile utajiona huko huko baridi poa. Wewe nini babu unataka pio gani hizo?
Sasa mwanangu, damu nzuri kama ule namwacha.
Ndio mzuri kama yule mzuri mama yako mzazi tu.